Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Mwenyekiti wa Bodi ya Filamu Tanzania Profesa Foyi Nyoni, mwakilishi wa mkurugenzi wa idara ya sanaa Bwana Msami, waandishi wa habari, wageni waalikwa, niseme hizi itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, mbele yako hapa ni vijana wa vyuo mbalimbali wamekuja kuzindua kitu kinaitwa University Award. Kwa ruhusa yako tutawapa nafasi waelezee kidogo kwamba ni kitu gani, lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, taasisi Bodi ya Filamu Tanzania chini ya wizara yako tuna jukumu la kulea, mojawapo majukumu yetu ni kulea vipaji. Vijana hawa wamekuja wana wazo lao hilo la kulea vipaji wazo lao hilo la kuendeleza vipaji. Ni mradi ambao ulianza mwaka jana na ni sehemu ya pili ya program hiyo. Kwa hiyo sisi ni walezi wao, kwa hiyo tukaomba kwamba tutumie nafasi hii kuwazindua program yao hii ambayo watakuja kueleza hapa inayoitwa University Award. Kwa hiyo kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri, naomba tuwaruhusu alafu waielezee kwa kifupi tu, alafu nitamuomba mwenyekiti akukaribisha izindue rasmi. Karibu bwana, jitambulishe alafu kaa tu, alafu elezee issue ni.
Habari
Angalia microphone.
Habari za sasa
Nzuri.
Mungu kwa kutuwezesha kutuamsha salama na kupambana na majukumu ya kitaifa. Nitaelezea kwa ufupi tamasha la University Award. Tamasha hili ni la kuinua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi walioko vyuoni Tanzania kwa lengo la kupeana elimu mbalimbali za darasani. Pia ni njia mojawapo ya vijana kujipatia fursa mbalimbali kuondokana na umaskini. Pia kupitia tamasha hili mapato yatayopatikana yanaweza kusaidia wagonjwa mbalimbali hospitalini, watoto yatima na wazee wasiojiweza.
Mheshimiwa Waziri, nadhani kwa maelezo machache angalau ameweza kufungua uelewa kwa haraka kama ni kitu gani ambacho wanafanya.
Mheshimiwa Waziri, jambo hili Bodi ya Filamu imelichukulia kwa uzito mkubwa sana, na hasa zaidi tukizingatia University Awards, mimi nimeita ni kiwanda ambacho kitaletea sekta ya filamu, sekta ya entertainment matokeo mawili makubwa. Kwanza tutawapata watendaji, kwa sababu hawa vijana wenye vipaji ndio baadaye wataingia kwenye tasnia na kuweza kufanya kazi kama watayarishaji na katika maeneo mengine ya sekta zetu za sanaa. Lakini vile vile tatizo kubwa ambalo tunalolipata katika sekta ya sanaa ni kupata audience UE na nini na nini. Ukiwaambia okay, hapa tuna shughuli njoni, ni mgogoro. Atakimbia akisikia kuna discussion kesho kuna test atakwenda, akisikia kuna quiz amewahi. Lakini kumwambia twende ili aweze kupata burudani ya akili aje, tunashindwa kuelewa tukiwa vyuoni kwamba sehemu kubwa ya mafunzo yetu ni akili ikiwa imetulia, na akili ikitulia ni katika sehemu za burudani. Kwa hiyo tukiweza kupata hii audience kubwa kule vyuoni na baadaye ikitoka huku, ndipo hata kazi zetu tunapoenda kuuza kazi za filamu, kazi za muziki, ndio zitapata walaji wenye tija. Na unakuta baadaye mtu anafanya kazi ni manager wa Coca-Cola, lakini jioni anakwenda kwenye kikundi chake anaigiza, weekend ni mchekeshaji, siku nyingine yuko huko katika nyanja mbalimbali. Sasa naiona Uni Awards katika mapana hayo. Kwa hiyo tunawashukuruni sana vijana kwa ubunifu huu makini.
Na tuna sisi kama bodi tunaungana nanyi na tutakuwa nanyi katika kuhakikisha kwamba hiyo azma yenu inafikia. Na baada ya kusema haya maneno mafupi, ni kuombe Mheshimiwa Waziri kwa heshima yote sasa uzindue au uongoze uzinduzi huu rasmi wa Uni Awards. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Asante mwenyekiti wa bodi, kaimu katibu mtendaji wa bodi, tutaiokota tu baadaye. Mwenyekiti wa Uni Awards na wenzako kutoka chuo kikuu cha ni chuo cha Dar es Salaam au vyuo vikuu?
Vyuo vyote.
Wote mmekusanyika vyuo, yani hapa ni vyuo vikuu vyote.
Mchanganyiko. Tofauti tofauti.
Mimi niwapongeze kwa kuja na wazo hili. It's a very innovative idea. Mimi nimefurahi. Nilikuwa najaribu kuangalia categories zenu hapa, nimeona ni nyingi. Yaani ni kama tu kama kila mtu lazima atoke na zawadi, sijui, lakini ni nyingi sana.